Kutumaini, unihurumie Ee Bwana, kwa maana ninakulilia mchana kutwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni Wakristo wapendwa katika misa yetu takatifu ya leo, nafasi ambayo tumejaliwa na Mungu ili tuweze kumshukuru kwa mema yote anayotutendea, na zaidi sana tuweze kurudilia imani yetu katika Yesu aliye Kristo. Tumwombe neema atujalie ili tuweze kubaki waaminifu kwa wito wetu, na zaidi sana atujalie neema ya kuweza kumjua kwa njia ya kipekee. Misa hii imeombwa na St. John Paul II Small Christian Community for the Deaf. Wanamshukuru Mungu kwa baraka tele alizowajalia tangu mwanzo hadi sasa. Wanaomba Mungu azidi kuwaongoza kama familia yenye upendo na umoja na kama vyombo vya kueneza neno lake Mungu kwa lugha ya ishara. Pia wanaombea mafanikio katika kazi zao, na Mwenyezi Mungu afungue milango na awajalie neema, hasa wale wahitaji. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na mngamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Isha mioyo ya waamini katika nia moja, wawezeshe watu wako wapende unayoamuru na kutamani unayoahidi, ili katika ulimwengu huu geugeu mioyo yetu iwe imejikita kule kunako furaha za kweli. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu asema hivi kwa Shebna, msimamizi wa kasri: nitakuondoa katika madaraka yako na nitakushusha kutoka mahali pako. Na siku ile nitamuita mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia. Nitamvika vazi lako, nitamzungushia kiunoni mshipi wako. Nitampatia uwezo wako, naye atakuwa baba kwa wakaaji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Nitaweka begani pake ufunguo wa nyumba ya Daudi, yeye atafungua, wala hakuna mtu atakayeweza kufunga. Yeye atafunga, wala hakuna mtu atakayeweza kufungua. Nitamsimika kama kigingi cha hema katika udongo mgumu, naye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba ya baba yake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Ee Bwana, wema wako ni wa milele, usiziache kazi za mikono yako. Ee Bwana, wema Milele, usiziache kazi za mikono yako. Nitakushukuru Ee Bwana kwa moyo wangu wote. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa. Nitakusujudu nikielekea hekalu lako takatifu. Nitakusujudu nikielekea hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako, kwa maana umekuza kuliko yote jina lako na ahadi yako. Siku nilipokuomba ulinisikiliza, ulifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Ingawa Bwana yuko juu, anamwangalia mnyonge, anamjua mwenye kujivuna tokea mbali. Ee Bwana, wema wako ni wa milele, usiziache kazi za mikono yako.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ee wingi wa utajiri na hekima na elimu ya Mungu! Hukumu zake hazitambuliki, wala njia zake hazichunguziki. Kwa maana ni nani aliyejua mawazo ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa kitu kwanza apate kurudishiwa? Kwa maana vitu vyote vimetoka kwake, viko kwa uwezo wake, vinarudi kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Neno la Bwana.
Wakati ule Yesu aliingia sehemu ya Kaisaria Filipi, akawauliza wafuasi wake, watu wanasema mwana wa mtu ni nani? Akasema, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, tena wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu, mwenye heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana si mwili na damu vilivyokufunulia hayo, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya Jehanamu haitalishinda. Na wewe nitakupa funguo za ufalme wa mbingu. Lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni pia, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni pia. Kisha akawaonya wafuasi wake wasimwambie mtu ya kuwa yeye ni Kristo. Injili ya Bwana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni Wakristo wapendwa katika tafakari ya Jumapili ya leo, Jumapili ya 21 ya mwaka wa kawaida, ni mwaka A. Kwanza, somo la kwanza ambayo tumeisikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya 12. Shebna ambaye alikuwa mfanyakazi wa Mfalme Daudi anaondolewa madaraka. Mungu anamuondolea Shebna madaraka kwa sababu ya vile anavyofanya kazi yake. Alipewa neema, alichaguliwa ili aweze kumtumikia mfalme, kama tunaweza kusema prime minister, lakini akatumia hiyo nafasi kuweza kuwanyanyasa watu, kutawala na kukomaa katika kiburi na majivuno, na hata akawazuia watu kukutana na mfalme. Kwa hiyo Mungu hajapendezwa naye na anamwelekea na kumwambia ya kwamba nitakuondoa katika madaraka yako na nitakushusha kutoka mahali pako. Wakristo wapendwa, somo hili la kwanza ambalo tumelisikia linatukumbusha ya kwamba ikiwa tunayo madaraka tumepewa na Mungu. Pengine unaweza kusema ya kwamba mimi si kiongozi, mimi sina madaraka yoyote, lakini Mungu amekujalia vipaji mbalimbali. Mungu amekubariki, amekujalia neema mbalimbali, amekubariki akikujalia vipaji mbalimbali ili uweze kuvitumia kwa ajili ya kumtukuza na kuwahudumia ndugu zako na dada zako. Lakini mara nyingi sisi binadamu tunapobarikiwa tunatumia hiyo nafasi kukomaa katika kiburi na majivuno. Katika somo la pili tulikumbusha ya kwamba yote tuliyo nayo Tulipewa na Mungu. Everything that we have, we received from God as a privilege and also as a responsibility. Kwa hiyo Mkristo mpendwa, siku ya leo tafakari maisha yako na jiulize yale yanayoleta majivuno katika maisha yako. What is that in your life that makes you to feel a better person than the rest? Ni nini katika maisha yako inakufanya unafikiria wewe ni mwema kuliko wengine, wewe ni mzuri kuliko wengine, ama wewe ni mtu mwema ambaye anahitaji heshima kuliko wengine? Na ikiwa kuna jambo lolote ambalo linakufanya kuwa na majivuno, na ikiwa kuna jambo lolote katika maisha yako ambayo inakufanya kuwa na kiburi, Mkristo mpendwa, neno la Mungu linakukumbusha ya kwamba litachukuliwa na kupewa kwa mwingine, kwa sababu umeshindwa kulitumia kwa ajili, umeshindwa kulitumia kulingana na mapenzi ya Mungu ambayo Mungu amekujalia ili uweze kumtukuza na kuwahudumia wengine. Wakristo wapendwa, wanawakumbusha kila mara ya kuwa hatujaumbwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Sisi wote hatujaumbwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Nobody has been created for himself. Tumeumbwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa hiyo ni lazima maisha yetu ambayo ndio zawadi ya kwanza ambayo tumepewa na Mungu iwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kuwahudumia wengine. There is nothing that you have that you did not receive. Jiulize, ni nini katika maisha yako ambayo unayo ambayo hukupewa? Many times we think that whatever we have, we have worked for it. And you forget that there are people who work more than you, but they do not have what you have. So yale ulio nayo si kwa sababu ya bidii yako, si kwa sababu wewe ni mwerevu kuliko wengine, si kwa sababu wewe unajua kupiga hesabu kuliko wengine, lakini ni baraka tupu, ni neema tupu ambayo umepewa na Mungu. Na kwa sababu ni neema ambayo umepewa na Mungu, Mkristo mpendwa, majivuno ya nini? Kiburi ya nini? Kuwadharau wengine kwa nini? Yale yote tuliyo nayo tunaweza kuyapoteza in a matter of a second. Anything that you have, lile ulilo nalo, it is just one second and you lose it. Kwa hiyo Wakristo wapendwa, tumtegemee Mungu na tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametujalia na tuyatumie tu kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu tusiporekebisha mwenendo wetu na kuwa wanyenyekevu na kutumia yale ambayo tumejaliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya ndugu zetu, yale yaliyomfikia Shebna yanaweza pia kutufikia, kwa sababu Mungu akatoa madaraka katika mikono ya Shebna akampatia Eliakim. Eliakim kwa Kiebrania inamaanisha God has established. Maana yake ni Mungu mwenyewe ameanzisha. Kwa hiyo Mkristo mpendwa, kubali Mungu aweze kuanzisha yote katika maisha yako, na yeye mwenyewe akujalie neema ya kuweza kuyatumia kwa ajili ya utukufu wake. Katika Injili ya leo tunaona Yesu Kristo anachukua wanafunzi wake na anawapeleka mahali ambapo anataka kujenga uhusiano nao. They are moving from their familiar region. They go to a pagan land so that Jesus can have private time with them. Yesu Kristo anataka kuwahoji, anataka kuelewa kama wamemjua, wameandamana naye kwa muda, wamekuwa mashahidi wa miujiza ya Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo anaona ya kwamba hawajamuelewa, na kama mwalimu mwema anawauliza swali na kusema, Watu wanasema mwana wa mtu ni nani? Jesus is doing a kind of survey, opinion poll, kujua watu wanasema nini juu yake. Kwa hiyo wanafunzi wake wakamwambia, 30% of people say that you are John the Baptist. 30% say you are Elijah. Another 20% is saying that you are Jeremy. And another 20% is saying that you are one of the prophets. Opinion poll. Uhusiano wako na Yesu Kristo, is it an opinion poll or a personal relationship? Ni habari ambazo unazisikia kuhusu Yesu Kristo ama umemjua? Jesus does not want an opinion poll about him. Anataka kukuuliza siku ya leo, kama vile alivyouliza mitume, na ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Wewe wasema mimi ni nani? Who is Jesus for you or to you? Pengine tunakumbuka majibu tuliyofunzwa tukiwa wakatekumeni. Pengine tunakumbuka yale ambayo yameandikwa katika Biblia ama yale ambayo tunafunzwa kila mara. But jibu ambayo Yesu Kristo anahitaji kutoka kwako siku ya leo, it is an answer that is revealed. God is good. Kwa sababu wakati Petro aliposema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo akamwambia hiyo jibu haijatoka kwako, umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. My dear brothers and sisters, knowledge of Christ is or comes through divine revelation. Na ni kwa hiyo you can study the Bible, you can cram all the biblical verses. It does not give you the knowledge of Christ. Unaweza kuja kila Jumapili kanisani, usikilize neno la Mungu, umwimbie kwa furaha, lakini ukose kumjua. Watu wengi waliandamana pamoja na Yesu Kristo. Watu wengi walikuwa mashahidi wa miujiza ya Yesu Kristo, lakini sio wote waliweza kumjua kwa ukweli. Sio wote walijenga uhusiano wa kibinafsi na Yesu Kristo. Sometimes our relationship with Christ is so superficial, so emotional, but never deep. Na ni kwa hiyo tunaweza kulia katika sala, tunaweza kupiga kelele katika mikusanyo ya sala, and sometimes kama Wakristo we evaluate a moment of prayer with the level of emotion. If people become emotional, we say that was true prayer. Tumeguswa. But true prayer through encounter with Christ brings about transformation. Wakristo wapendwa, wakati umemjua Kristo kwa ukweli, wakati umekutana na Yesu Kristo kwa ukweli, analeta mabadiliko katika maisha yako. A metanoia takes place. Transformation, change. The tragedy about Christian life today ni kwamba watu wote wanamuita Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. We have thousands of churches around us, millions of people going to church, thousands of people having vigil prayers, but the reality of our society remains the same. A lot of hatred, a lot of competition, a lot of unforgiveness. Maovu yanaendelea. To the extent we ask ourselves, what is the church doing in the world? Umati wa Wakristo unaendelea kuongezeka, watu ambao wanaita jina la Yesu wanaendelea kuongezeka, lakini maovu pia yanatawala zaidi na zaidi ulimwenguni, kwa sababu Ukristo wetu umebaki emotional.
Kristo wapendwa, true encounter with Christ brings transformation. Kwa hiyo Yesu Kristo anamwambia Petro ya kwamba you are blessed, mwenye heri wewe Simoni mwana wa Yona. Because when you know Christ you become a blessed person. Umebarikiwa. Na kwa hiyo Wakristo wapendwa, we have to pray and pray more for the grace of revelation. Tuweze kufunuliwa na tuweze kumjua Kristo kwa ukweli, kwa sababu ni Baba tu anatujalia hiyo neema. And when Peter gets the grace, the privilege to know Christ, he is given a mission na anabadilishwa jina, kwa sababu tunapokutana na Kristo we become new people, tunakuwa watu wapya. Alikuweko hapo Simoni, na sasa wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Simon receives a mission, the mission to become the rock, Petros. Na juu yake Yesu Kristo anaenda kujenga kanisa lake, sio kanisa la Petro, lakini kanisa la Yesu Kristo. Na ikiwa umekuwa ukijiuliza kwa nini kanisa Katoliki linaendelea kudumu na kukua kwa miaka katika ulimwengu, why the Catholic Church has passed the test of time and history, ni kwa sababu si kanisa la binadamu, ni la Yesu Kristo mwenyewe. Ijapokuwa udhaifu wa watumishi wa Mungu, ijapokuwa udhaifu wa wanamemba wa kanisa, lakini kwa sababu ni la Kristo mwenyewe linaendelea kuwa. Na hivyo Yesu Kristo akasema ya kwamba milango ya jehanamu haitalishinda. The devil will never defeat the church, because the church does not belong to Jean Paul, does not belong to the Pope, does not belong to any bishop. It belongs to Christ. And whatever belongs to Christ is divine, and whatever is divine is eternal, does not perish. Kwa hiyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba na linaendelea kuwa na kudumu ulimwenguni. Ombi letu ni kwamba hilo kanisa liendelee kuwa ishara ya uwepo wa Kristo ulimwenguni, na litaendelea kuwa hiyo ishara kupitia kila mmoja kati yetu. If we ourselves we become Christ-like, kwa kuwa kuwa Mkristo ni kuwa kama Kristo, kumfanana Kristo katika unyenyekevu wake, katika huruma wake, katika rehema yake, katika upendo wake. We need to resemble Christ, the same Christ who feeds us every day, ambaye anatulisha kila siku kwa neno, na ambaye tunaenda kumpokea tena katika Ekaristi. We should become what we eat. Yesu Kristo ambaye tunampokea. Kwa hiyo Wakristo wapendwa, siku ya leo, Jumapili ya leo, tumwombe Mungu atujalie kwanza neema ya unyenyekevu. Tujue ya kwamba yote tunayo tumepewa na Kristo, kuanzia uhai wetu, urembo wetu, afya tuliyo nayo, mali tuliyo nayo, vipaji mbalimbali tulivyo navyo, tumejaliwa na Mungu, na hatujapewa kwa sababu tunastahili. It's not because we deserve it. It's pure grace. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu na tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa kuwahudumia wengine. Jambo la pili, tumwombe Mungu katika misa hii takatifu atujalie neema ya kuweza kujua in a very personal way. Let us build a relationship. And this relationship is built through a profession of faith, kwa kukiri Yesu Kristo. Tunapomkiri, tujenge huo binafsi, sio kwa habari ambazo tumezipata, lakini Kwa sababu maisha yetu ya Ukristo inategemea the image we have of Christ. Your knowledge of Christ will determine the kind of life you are going to live as a Christian. If Jesus is just a miracle worker, utamwendea tu wakati unamhitaji. If Jesus is just a mere teacher, he will be just a teacher who feeds you with knowledge but does not transform you. Kwa hiyo Wakristo wapendwa, uhusiano wetu na Kristo, our knowledge of Christ may bring transformation to our reality. Na kwa mwisho tuliombee kanisa la Mungu, kanisa letu Katoliki ulimwenguni liendelee kuwa ishara ya uwepo wa Kristo, ili kupitia hili kanisa lake ambalo yeye mwenyewe alilijenga, yeye mwenyewe alilianzisha, aendelee kulitumia kama chombo chake ulimwenguni, tuweze kuleta matumaini ulimwenguni, tulete mwangaza ulimwenguni, tuwaongoze Wakristo katika njia ya ukweli. Na zaidi sana, kama tulivyosali hapo mwanzoni, ulimwengu huu ni geugeu sana. Watu wamechanganyikiwa, manabii wa uongo wamekuwa wengi, wengi wanamuita Yesu Kristo Bwana, wengi wanatumia maandiko matakatifu kwa ajili yao wenyewe. Tunahitaji mwangaza wa Kristo ili kanisa lake liendelee kuwa hiyo ishara ulimwenguni, mwanga na matumaini kwa watu wake. Na tuwaombee wale ambao Mungu amewaita kumtumikia, kuanzia Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadri wote, na sisi wote ambao tumeitwa kuwa mashahidi, ili kweli tukubali kuwa vyombo vyake ulimwenguni. Na Yesu Kristo ambaye tunaenda kumpokea aweze kubadilisha hali yetu ili tuweze kumfanana, na ili kwa kutubadilisha sisi familia zetu ziweze kuumbwa upya, nchi yetu iweze kuumbwa upya, na hata mahali tunafanya kazi watu waone kweli uso wa Kristo katika maisha yetu. Bwana awe nanyi. Tusimame tuweze kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Mwana wa Mungu,
Mungu aliyetoka kwa Mungu,
Ndugu zangu, katika sala hii ya wazi na ya pamoja tunayofanya sasa, si kila mmoja kwa ajili yake peke yake, wala kwa ajili ya mahitaji yake tu, bali wote kwa ajili ya watu wote, Tumwombe Kristo Bwana.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kanisa lako takatifu la Katoliki uliloanzisha na lililotanda kote ulimwenguni. Tunamwombea Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadri na watawa wote, wajalie hekima ili waweze kulitangaza neno lako kulingana na mapenzi yako. Ee Bwana, twakuomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaikabidhi nchi yetu ya Kenya mikononi mwako, wasaidie viongozi wetu ili watuongoze bila ufisadi au tamaa zao, bali wajalie hekima yako, watuongoze kwa usawa. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Baba wa rehema, tunakuomba uzibariki familia zetu, jaza wazee wote na hekima yako ya kuongoza familia zao. Jaza hata na mama wote pia wajaze na hekima yako waweze kutii mabwana zao, wasikuwe vichwa vigumu. Pia kuna watoto kwa familia, wapatie neema yako waweze kutii wazazi wao na hapa kuwaheshimu. Na familia zikiwa sawa, hata dunia yote pia tutakuwa na amani. Ee Baba, tunakuomba.
Mungu mtakatifu, mtakatifu sana, tunalisifu na kulitukuza jina lako tukisema ni asanti kwa mema mengi ambayo umetujalia. Wewe ndiwe nguvu yetu, wewe ndiwe kimbilio letu, na wewe ndiwe makao yetu. Kwa njia ya kipekee tunaombea ukanda wetu wa huruma mikononi mwako ambao ulio chini ya mama yetu Mtakatifu Mama Maria mwombezi wetu. Kama ulivyo mmoja na Baba Yesu Kristo, tunakuomba utujalie umoja, upendo na ushirikiano. Tunakabidhi familia zote ambazo zimewakilishwa na huo ukanda, Wakristo wote na jumuiya zote ambazo zinatengeneza huo ukanda. Tunakuomba Mungu Mtakatifu, bariki huduma zetu na wote wanaofanya kazi katika huduma hizo, wajaze na hekima na upendo wanapolitangaza neno lako kwa maneno na hata kwa vitendo. Pia tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mipangilio tunayo ya ukanda wetu, kwa ajili ya sikukuu yetu ya Mama Maria ambayo inakaribia. Tunakuomba mipango yote na yote tunayofanya Mwenyezi Mungu, tukiiweka mikononi mwako, tunajua kwamba itaweza kufaulu. Ee Bwana, tunakuomba. Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Michael Otunga, tuombe kwa pamoja. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni, ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, kwa wema wako tunakuomba usikie maombi yetu na usikilize kwa upole sala zetu nyenyekevu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, wewe umejipatia taifa la wanao kwa dhabihu moja idumuyo hata milele. Uwe radhi kutujalia zawadi ya umoja na amani katika kanisa lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Kutumaini sina. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na askofu wetu Philip, maaskofu wasaidizi wake Daudi na Obed na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, wale tunaoombea katika misa hii na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Daniel Comboni na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na ukusifu na ukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Ya Mwana Kondoo.
Sala kabla ya Komunyo Takatifu. Sala ya kutamani. Roho yangu inamtamani Mungu wangu. Sala ya imani. Yesu Kristo Mwokozi wangu.
Sala baada ya Komunio Takatifu. Roho ya Kristo nitakase. Wimbo wa shukrani.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utuponye kabisa kwa dawa ya huruma yako, utukamilishe kwa wema wako na kutuhifadhi hivi hata tuweze kukupendeza katika mambo yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati. Asante. Nachukua nafasi nimwalike mgeni kutoka shule ya Kariobangi Women Promotion atuzungumzie. Karibu.